Geoffrey Frank Amlima, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lukuledi maalum. Nachukua fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutengeneza miundombinu ya shule yetu ikiwa bora na rafiki kwa wanafunzi. Awali kulikuwa na miundombinu ambayo ilikuwa kwa kweli si mizuri, ambayo ilikuwa haivutii watoto kujifunza. Lakini baada ya serikali kuona udhaifu ule, ikaamua kutengeneza miundombinu mizuri, kwa maana kwamba tumepata mabweni mazuri, madarasa mazuri, vyoo ambavyo ni rafiki, safi kabisa, kiasi kwamba watoto wanavutiwa. Na katika hali hii nafikiri watoto watakuwa wanavutiwa zaidi, na wengine ambao watakuwa bado hawajajiandikisha watakuwa na fursa nzuri ya kujiandikisha kupata elimu yao hapa.
Naitwa Andrea Alois Magani, ni afisa elimu maalum halmashauri ya wilaya ya Masasi. Amekuja kutembelea katika eneo hili la shule ya msingi Lukuledi ambalo limejengwa shule mpya ya kisasa ya watoto wenye mahitaji maalum. Hivyo ni wito kwetu wazazi wote wa halmashauri ya wilaya ya Masasi pamoja wananchi wa mkoa wa Mtwara, mikoa ya jirani, shule ipo, tunawaomba muje mwalete watoto waweze kuandikishwa waingie. Hapa elimu au mafunzo yanatolewa bure kwa wanafunzi, chakula bure, malazi bure. Kwa hiyo wanafunzi wote wale wenye mahitaji maalum tunawakaribisha muje hapa. Hii ni shule yenu, imejengwa na serikali, ipo tu katika eneo la Lukuledi. Tuna nafasi za watoto 320. Hapa sasa hivi tuna watoto 137. Angalia idadi ya wanafunzi waliobakia ni wengi. Tunawaomba tuje, nafasi za mabweni zipo, madarasa yapo, walimu wapo, na tunaendelea kuomba serikalini watuongezee idadi ya walimu, na wametuahidi kwamba pale serikali itakapokuwa inatoa ajira basi walimu wataletwa katika shule yetu kama kawaida. Kwa hiyo tunawakaribisheni wote, wananchi wote, na tunaomba vile vile mfanye study tour na watu wengine wa mazingira mengine. Njooni mtembelee kwenye shule maalum ya Lukuledi. Hii ni shule bora ya kisasa na ya kwanza Tanzania.
Tunamshukuru sana Rais wa serikali ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hakuachia pale, kwa sababu baada ya marehemu kuondoka na yeye ameendeleza na hela zote zimefika, lakini kuna ongezeko, ndio maana kumekuwa bilioni 1 milioni 564. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, tunashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza hii miradi. Sio tu kwamba anahakikisha utekelezaji wa ilani unafanikiwa, lakini hata huko mbele ya Mwenyezi Mungu anafanya mambo makubwa sana, tunajua kwenye mambo ya kiimani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia na yeye afya njema, lakini na kazi zake ziendelee kuwa nzuri, ili sisi wanyonge wa Tanzania wanyonge tuendelee kuneemeka, ni pamoja na watoto wa shule maalum. Lakini tatu, nitumie fursa hii kwa kweli kuwashukuru Chama cha Mapinduzi kata ya Lukuledi. Wangeleta ile longolongo kwamba sisi unajua eneo, tusingepata hizi eka 17. Na hapa ndio chama kilionyesha uungwana na uzalendo, kikakubali kutoa ili eneo kama mheshimiwa diwani alivyotuambia bila masharti. Kwa hiyo na wao wamefanya kazi nzuri, kwa sababu ile eneo la eka 17 ingekuwa huko maeneo ya mjini watu wangeanza kuvutana na pengine shule ingeenda huko ndani, lakini hapa barabarani tu kila kitu watoto kitawafikia kwa wepesi. Lakini nne, nishukuru kamati. Ujenzi huu unakuwaga unafanyika kwenye maeneo kwa kamati. Ndio kamati iliyofanya kazi hapa, kamati ya ujenzi imefanya kazi nzuri, imefanya kazi nzuri sana. Sasa.
Najua kwenye ile kamati kuna kuaga na walimu, kuna kuaga na wananchi wengine. Kama hapa wapo, msimame tuwapigie makofi. Kamati ya ujenzi. Kwa kweli mnastahili wana wa Mungu. Mmeifanya hii kazi vizuri. Na mimi sijawahi kusikia walishawahi kuwekwa ndani. Hawajawahi kuwekwa ndani. Kila siku wamekuwa wakipongezwa. Kamati na watu wangapi?
Ina watu 12.
Wengine ni wakina nani?
Wengine wanatoka kwenye idara ya elimu, walio wengi ni walimu, kwa sababu force account ilitaka waajiriwa ndio wawe kipaumbele cha kamati ya ujenzi.